TPF na Mheshimiwa Katibu, nichukue nafasi ya pekee kwanza kuwashukuru sana ninyi ambaye mara baada ya kupata jambo hili na kwa nafasi zenu za kutafuta amani mliona mna kila sababu ya kufika eneo la tukio, na hamkufika tu, lakini pia mkachukua hatua ya kutaka kujua kulikoni hao wananchi wametendewa ambao wametendewa. Lakini pia kwa wale ambao hawanifahamu, mimi naitwa Nguvu Herod Chengula, ndiye katibu wa elimu, malezi na mazingira wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Iringa mjini. Jambo hili lililowagusa nyinyi wananchi wa hapa Mwara ni jambo ambalo sisi kama Jumuiya ya Wazazi na sisi pia linatuhusu. Kazi ya Jumuiya ya Wazazi ni kushughulikia masuala ya ustawi wa jamii ama ustawi wa watu. Kwa wakati wote ule ambapo wananchi wanakuwa hawana ustawi, sisi kama Jumuiya ya Wazazi huwa lazima tusogee pia. Na hata mimi pia nilipopata habari hii asubuhi nikaja hapa. Kwa kweli sikuwa na la kusema zaidi ya kuhuzunika tu. Lakini nikataka nijipe utulivu nijue kwani kimetokea nini. Yameandikwa. Wachache tuliokutana nao nikasema hapa siwezi kuwa na la kuzungumza, na mimi lazima niende kwenye vikao husika. Sasa na mimi nimebahatika pia kwenye kikao hicho. Ndugu zangu wananchi mliopo hapa, mabibi na mabwana, mwakilishi wetu na kamisa wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mstahiki meya pia katika ofisi yake, na hata madiwani wetu wa manispaa ya Iringa walipata taarifa hii bila kuitwa na mtu, na wenyewe wamejaa pale kwa mstahiki meya kutaka kujua ni nani aliyeidhinisha mchakato huu wa jambo hili baya lililojitokeza hapa. Kwa kweli kama ambavyo mwenyekiti amelifafanua na makamu amejaribu kufafanua hapa, Mheshimiwa mstahiki meya kwa niaba ya baraza la madiwani amekiri kwamba yeye kama kiongozi wa halmashauri hawezi kujiondoa moja kwa moja kuwa hahusiki, kwa sababu yeye ndio mwenye halmashauri. Lakini ukweli halisi nyuma ya pazia, hahusiki na wala baraza la madiwani halikuhusika kupitisha hii zama mliotendewa nyinyi wananchi wazalendo wa hapa. Lakini kama kiongozi lazima ubebe huo mzigo, usiseme uhusiki. Amekubali kuupokea, ndio maana akasema tuwape sasa na wenyewe wajadili kwenye kikao chao. Na hivi tumewaacha, ajenda ni moja tu. Nani ametuma kikosi usiku wa manane kuja kufanyia uharibifu wa mali za watu? Na mara baada ya kikao hicho mrejesho utatoka. Kama hatarejesha mstahiki meya, basi atarejesha mheshimiwa diwani wa kata husika. Lazima aje hapa atoe nini kimeazimiwa. Na mimi nataka nikwambie, mimi kama katibu elimu na malezi wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi, ninahisi na sitaki kuwa na mung'unya maneno, huyu aliyefanya kitendo hiki analo lengo la kukichafua Chama cha Mapinduzi. Na wala siwezi kuwa na jambo, anataka kumchafua mstahiki meya, anataka kuichafua CCM kama ndiye inayoumiza watu. Nataka niseme kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi, kitendo hiki hakikubaliki hata kidogo, na wala hatuwezi kuunga mkono jambo hili ambalo limefanyika kwa kutumia nguvu kubwa sana. Sasa kama alivyoeleza mwenyekiti, huko utaratibu unatoa notice, unaona unatoa barua, baadaye unatoa unapaza sauti. Sasa just imagine what if kama humo ndani kulikuwa na mtu anasema ngoja nilale humu nilinde mali yangu, si ungekuwa umeua mtu? Ni kwa jambo jingine kabisa. Kwa kweli kama jumuiya ya wazazi tunaomba kuvaa viatu vyenu wananchi wa hapa. Kama alivyosema mwenyekiti, tunaomba muwe na utulivu. Ili jambo lina majibu. Huyu aliyehusika hapa atajulikana, na mali zenu zilizovunjwa hapa zitajulikana. Kwa cha msingi ni kujipa utulivu, na kwa sababu jambo hili linahitaji majibu ya haraka, tunaomba msubiri kikao kifanye maamuzi. Na mimi ninayo imani na baraza langu, baraza la madiwani, kwamba jibu litakalotoka, na kwa sababu na sisi kama jumuiya ya wazazi tutakuwa nyuma yao kuona nini wanatoa majibu positive kwa wananchi wetu. Na mimi naamini pia watu wa TPF na wenyewe watakuwa nyuma kuona kama wananchi mnatendewa haki. Ninadiriki kusema kwamba hiki mlichofanyiwa hapa wananchi, Sio sawa, mmekosewa sana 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 sana. Na mbaya zaidi, sio tu nyinyi wananchi, hawa wavunjifu wa amani wamemkosea mpaka Mheshimiwa Rais, kwa sababu hata kama huna adabu kiasi gani, huwezi hata kuheshimu amiri jeshi mkuu, huwezi hata kumheshimu Mheshimiwa Rais, picha yake ukaivunja vunja na ukaibagaza ardhini hapo na kuichana. Kwa kweli sisi tunampenda Mheshimiwa Rais, hatuwezi kukubali hicho kilichotokea. Amechukua nafasi ya pekee kuwapongeza ndugu wananchi mliotendewa jambo hili hapa kwa utulivu ambao mmeendelea kuonesha. Tulieni hivyo hivyo. Vyombo vimewaoneni, chama kimeona, madiwani wameona, mstahiki meya ameona. Halitasalia jiwe juu ya bomoshwa. Kwa kama ambavyo mwenyekiti wa TPF amesihi, na mimi nawasihi pia kuonesha uzalendo na uungwana. Na kwa sababu jambo tayari tumeshapaza sauti, limeshafika kwenye vyombo husika, sasa tuondoe tu hivi ambavyo vizuizi, ili wengine wenzetu wanatumia barabara waendelee kutumia, kwa sababu hatuwezi kulala mpaka majibu yapatikane ya jambo leo. Na wala sisi hatuwezi kuondoka eneo hili. Yatakapokuja majibu tutarudi tena hapa, sababu tumeachiana huko. Na niwashukuru sana kina mama ambao mlikuwa pale, wameongea kwa uchungu wa hali ya juu sana na wameweza kujenga hoja vizuri. Hatuwezi kutoka maeneo haya mpaka tuone nyi wananchi mmepewa jibu gani.